Martha, je, nitajuaje nina huzuni au mafadhaiko?
Kuna njia nyingi ya kujua, lakini utaangalia kwamba huna tumaini tena, kutokuwa na tumaini, yani hata hutaki kusikia mambo yajayo.
Naam. Mhm. Naam.
Pili, kukasirika tu kwa kitu chochote, umekasirika tu, hata ukiamka asubuhi umekasirika na ilhali hujakutana na mtu yoyote.
Mhm. Naam. Naam.
Pia mabadiliko kwa kula, labda wakula zaidi ama umeacha kula.
Mhm. Naam.
Kulala pia mabadiliko, labda unalala sana ama labda hulali. Hivyo ndo utajua kuna tatizo.
Naam.
Wajua Amiri, kuna wenzetu ambao wanapitia magumu, wako na magonjwa yatachukua ni ya milele, hatutasema milele, tutasema itachukua muda maisha yao yote.
Naam. Maisha yao. Mhm.
Na hawa watu kama hawa wanahitaji msaada wetu na wanahitaji matibabu hayo, uyajue hayo matibabu anatibiwa kivipi, unatembea naye, kama anahitaji kusaidiwa kwa madawa, unamsaidia, kama ni kushiriki nao, unashiriki nao, ujue tu hali yao ni vipi na kuwa nao hapo.
Naam.
Unaomba nao kuwatia moyo na unawapa hadithi za kuwatia moyo pia. Manake ukiona magonjwa kama saratani, magonjwa mengi ni za kusikitisha, lakini wewe ukiwa hapo, basi unamsaidia, unampa maisha marefu.
Naam.
Manake wanajua niko na mtu ako nami, kuna mtu anaomba nami, kuna mtu ananisaidia. Hata wengine unawashika mkono, unawasaidia, unawapeleka kwa bafu. Hiyo ni muhimu, manake wanajiona pia hao ni watu.
Naam.
Wakati mwingine tukiwa na wagonjwa ambao tunawaangalia, tunasema watu wanawaacha tu kwa sababu wanaona hajiwezi, basi pia hao wanakufa moyo. Sasa inabidi tuwe hapo.